Mishahara. Mzigo huu wa gharama ya juu wa kulipa watumishi wa umma utalemeza maendeleo kwa kiasi gani? Na basi turejelee haya, ni kwamba kulingana na serikali imekumbana na changamoto kubwa sana Wizara ya Fedha, ambalo ni mzigo mzito wa kulipa mishahara wafanyikazi wa umma, na changamoto hili limeonekana kwa muda wa miaka 3 ambayo imepita. Ili serikali kuweza kulipa vilivyo wafanyikazi wa umma mishahara yao, imelazimika kuchukua wafanyikazi wa umma mishahara yao na pia marupurupu. Na kulingana na Wizara ya Fedha, nusu ya bajeti ya nchi hii ambayo ni shilingi trilioni 1.2 imetengewa kwa ajili ya kuwalipa wafanyikazi mishahara, na shilingi hizi ni bilioni 457 za mwaka wa kifedha wa 2012 2013. Kiwango hiki cha mishahara kimeongezeka zaidi kutokana na mishahara minono ambayo imepewa makamishna wa katiba na hata wafanyikazi wengine wa umma wakiwa ni weza kuongezewa mshahara ndiposa wakarudi kazini, na hii imekuwa na athari kubwa sana kwa serikali na hasa Wizara ya Fedha ili kuweza kukabiliana na changamoto la fedha humu nchini. Na hatimaye serikali iliweza kubuni tume ambayo ni ya uratibu wa mishahara ili kuweza kupata afueni angaa kutokana na masuala ya mishahara na marupurupu kwa wafanyikazi wa umma. Lakini hii imekuwa ni gharama kubwa sana kwa serikali na imeathiri maendeleo kiasi kwamba hela ambazo kwa miradi ya taifa zimeweza kuelekezwa kwa ajili ya kuwalipa wafanyikazi wa umma mishahara.